Waje nyinyi jo.
Tuko salama?
Asanteni manze.
Tunaona umejaajaa kwenye focus.
Niko manze, I'm always niko hapa manze kuanzia yo. Kuanzia mida yake niko hapa sound check. Sasa ndo nimeingia.
Mm.
Yeah.
Okay, Dufla. Jana we did an interview and you said KRG asifike hapa siku ya leo.
Eh.
And we've seen KRG ameingia na convoy of cars.
Keni chini.
Ashafika na sijaona anything. Kwani ilikuwa tu kelele?
Unajua amefanya hivi, ame sneak in. Kama mimi sijafika. So unaona mimi ndo nimeingia. Huyo ni msee ame sneak in. Lakini vile nilikuwa nimecheza na maboys wangu, ukiangalia hapa nyuma yenu hapa kuna wase more than 10 ambao sasa wako hapo, unaona? So ame sneak in. Ile kitu nasema nilikwambia jana ata sneak in, lakini pale kwa stage ndio mambo inaenda kumalizia, kwa sababu pale niko na set yangu ya dancehall, nasikia amepanga sijui atakuja kuharibu set yangu. So lakini mimi sitampiga vita, nitampiga vita ya muziki. Anaenda kuimba off key leo na off beat, kwa sababu ule si msanii.
Alisema KRG leo alisema ukuje na towel, anakuja na pesa mingi sana hapa.
Towel. Sasa unajua ule akisema mambo ya towel anamaanisha ati ile towel ati atakuja kuniosha kwa show. Mimi na si mtakuwa hapa nini? Ule si msanii first. So mimi siwezi bishana naye kimsikia kama msanii kwa sababu hajafanya hit song, hakuna kitu yani. So msanii ni hit song ama mnasemaje? Msanii bila hit song huyo si msanii. So kuniosha ni pale stage. Mimi nasema hivi, niko na set yangu ya dancehall noma sana na napiga live. So kama yeye anasema yeye ni mnoma, tupatane pale kwa mic tuone nani mnoma. Yeye
So uko ready kumwaibisha pale kwa stage?
ataibika leo sana. Leo unaona ile pesa, muulize kama leo alikuwa ametuonyesha mapesa leo akanitag nini? Afanye hivi, ataleta dhao 10 leo tuone. Akitoa dhao 10, mimi nitatoa mita. Yes.
Unamaanisha KRG hizo pesa hana kwa mfuko?
Sasa hii hana kwa mfuko, hiyo ilikuwa za mbwembwe na video. Mwambie.
Tumeona
Alisema una gari unatembea na motorbike.
Lakini umeona nimeingia na nini we? Na dereva wangu umeona? Si umeona nimeingia gari kama 7 hivi. Kama 5.
unataka
Ile Benz, ile Bima, KCN.
Dufla.
So, what's up? Gari sio issue bro.
Butita ni driver wako.
Issue ni content.
Umesema dereva wako na tumeona umeingia Butita akikubeba.
Ni Butita.
Butita ni driver wako?
Butita ni mtu wangu, vile umemwona Maya ndio ule ni master. So unaona ana set ende shova. So ako sawa. Yeah.
Okay. Na KRG ameingia kwa magari ya kifahari. Na ulishasema hana pesa. Ukidhani zile gari ni zake.
Hiyo gari asiwezi kuwa zake. Sasa atatoa wapi hizo gari? Si alikuwa amesema actually alikuwa amesema atakuja na chopa. Chopa iko wapi? Ama chopa siku hizi iko na miguu 4. Sijajua hiyo story. Alikuwa amesema jana anakaa na chopa. So for me baada ya huo ni mzee yani amefanya hiyo tu kuonyesha yeye bado mbwembwe zake zibaki pale, lakini bado simtambui. Yeye. Mimi simtambui. Na nataka kumwaibisha leo by the way.
Kwa hivyo mpate.
Today mkae rada manze. Huyu msee naenda kumwaibisha pale kwa set. Set yangu ni moto sana. Si anasema yeye ni msanii wa dancehall. Sasa leo ndo tunataka kujua yeye ni msanii wa dancehall kivipi? Kwa sababu pale tunapiga live, si mambo ya inaitwa backward. So
No KRG.
wewe bombo.
Ndio hiyo KRG sasa amefika hapa.
Yes.
Bro.
Bwana wewe,
Wewe unakuja kufanya nini kwa interview yangu bro? Wewe
peleka hiyo ujinga huko wewe, kwenda huko.
bro, wewe unafanya nini kwa interview yangu bro?
Wewe, hii ni show, hii ni show yako.
Bro, bro, wewe bro, wewe wewe bro, wewe bro, wewe leta ufala wewe bro.
Hii show ya Arrow Boy, hii show yako, hii show ya Arrow Boy. Kitu gani? Kwenda huko.
Wewe unakuja wewe huyu mzee anakuja kufanya nini kwa show yangu?
Hii mtu dufla.
Acha show yangu bana. Mimi namaliza interview yangu bro, ndio maliza yake bro.
Wewe.
Huwezi kukuja bro. Bombo unakuja kwa interview yangu wewe buda.
Interview gani? Wewe kwenda huko.
Wewe bro, wapi ile chama ulikuwa umesema unakuja na hapana?
Wewe.
Wewe wewe wewe.
Tulia. Tulia. Wewe tulia.
Hapana bro, yangu bro.
Wewe tulia.
Nini bro? Toka kwa interview yangu bro.
Tulia. Tulia, uko na interview wewe. Wewe hata hujulikani wewe.
Wewe. Bro, wewe ni mtu gani uko nayo wewe?
Wewe watu wenye wanajulikana waongee.
Bombo. Wewe toka bro, toka kwa interview yangu. Hii story gani? Bro, unakuja kwa interview yangu wewe bombo.
Wewe.
Na wewe unapiga nguo white bro, unakuja kuniambia unavaa towel, unasema ni nguo bro.
Wewe. Wewe toka.
Towel bro, bro. Wewe bro. Mimi siwezi kaa na huyu mzee hapa.
Tulia.
Hapana, mimi siwezi kaa na huyu mzee hapa bana.
Wewe kwenda, hata kuna mtu anakutaka hapo. Yo, kuna demu yako hapa. Hebu toka. Gani huyu? Ama nataka nimvurugie hapa sasa hivi. Mimi nawasaidia na wanaonyesha maisha mzuri, wanataka
Rudi hapa nyuma KRG kidogo.
kama hapa.
Maana sawa.
Hata elewi lugha tunaongea.
Ni nini mnaulizana na Dufla?
Yule sasa alikuwa anawapea story gani? Hakuna kitu anambia. Huyu mwanamke amekuja na gari moja. Eh? Anakuja kutuambia nini?
But ulisema unakuja na chopa iko.
Chopa zitembee usiku leo, nimeambiwa chopa zile ziko na mataa. Unaona Benz Tuweke mic chini kidogo basi. Ndio tujadiliane sisi wote. Yeah man, oh, pole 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 pole. Sasa tuende, kila mtu alete swali yake sasa tuende.
Mbona umeficha madamu hivyo?
Ah, sitaki mumjue maanake unajua watu wako na kiherehere sana, wanataka kujua maisha. Huyu ni best yangu, si madamu. Ni best yangu. Lakini ni mtu anajielewa. Umenielewa? Yeah man.
Okay, ile gati tuliona pale kwa stage. Uko nazo leo?
Basi ni kibao hamwezi maliza hiyo tu, ni ile tusema tutatumia leo. Na tutatumia nyingi kweli, hata hizo sasa ni zile niliweka Instagram. Siwezi weka kila kitu Instagram, watu wengine watacommit suicide. Yeah man.
Okay, KRG, leo kulikuwa na interview na Isano President na amesema mtu asipojitambua anakuliwa hata mimi.
Yo.
And nowadays ana roll na your ex-wife. What can you say about that?
Siwezi ongelelea mtu kama huyo, alafu nasikia ex unasema ni ex. Sisi maisha yangu sijai lala nikaamka jana, nalalanga naamka kesho. So watu wenye walishapitwa na wakati hatunawaongelelea. Yeah man, so hatuwezi deal na viporo, tuendelee na maisha ya mbele. Yeah man.
Leo una perform?
Of course, most definitely lazima ni perform. Hata kama unajua wale wasee wamefanya nasikia wamefanya 2 months ya band rehearsals. Na nataka nijue nani mnoma dancer between mimi na huyo kijana alikuwa hapa, hata nimemvuruga. Ameenda wapi? Nataka nimvuruge hata asiperform hapa. Hata hakuna kitu anajua. So aishie. Yeah man.
Amesema ako ready kukuembarrass.
Ule hawezi, anaweza embarrass nani? Ona hata nimekuja interview ilikuwa yake, hata nimemfukuza ameenda. Ule hawezi, ule hata hawezi. Niko na mabeste zangu wametoka mpaka London, wamekuja support. Ule best yangu ametoka London, atajiintroduce na nini na nini. Mambo ni mingi. Hata mtaani.
Mbona umeweka pesa pale kwenye Instagram? Unamgonga na ngapi leo?
Ule labda tumsaidia aje. Ngoja nitajiwacha ni kae na ina circle yangu tu discuss tuone tutamsaidia aje.
Uko kwenye album?
Album, siko kwa album, lakini nimekuwa kwa maprojects kibao zingine za Arrow Bwoy zenye ata release in the future. Yeah man, so mambo iko sawa.
Sawa sawa.
So that is today mambo iko sawa.
Unajua kuna interview mlifanya na Eve, mkabishana sana na Dufla.
Aha.
Jana akafanya ikaleta story pia. Leo nimeona mjaribu kubishana.
Alisema niliona hiyo interview, hata mimi niliona hiyo interview leo, nikasikia amesema nisifunguliwe, lakini unajua mimi ni bugaa. Ukifunga mlango tunang'oa kila kitu, tunatengeneza mlango mpya. So mimi nimejipanga, umeona security yangu vile iko, so umeona entourage yangu mbele kuna nini? Usalama ni kali, si usalama hii ya mabodi. Hapana, hii ni next level. Hawawezi, hii hawataweza. So si tumejipanga kimaisha na tunajua ile kitu tunafanya. Yeah man.
Okay, siku ya jana KRG nilikuwa pale Casavera na Ghetto President alikuwa pale, alikuja na wasanii wake na inasemekana uliogopa, that's why hukufika pale siku ya jana.
Sitaki kuongelelea watu, unaget? Bora tu mimi kenye niliuliza tu, hakuna mtu alilala na bili nje, kila kitu unajua pale ni public place. So anyone ukikuja pale kukunywa, bora tu ulipe bill. Buga ameshafaidika na faida yake. So ile mahali sikufungua mimi nilalange hapo. Hapana, mimi nalalanga kwangu. So mtu yote ako huru kukuja pale, marafiki na maadui, bora ulipe. Umenielewa? Bora ulipe, ile ni biashara. I don't mix business and feelings. I don't do that. Yeah man. Even my enemies are most welcome to support my business. Yeah man. So hakuna maswali lingine sio? Sasa show.
Tutapiga story tena. Tutapiga story tena.
Sawa.
Finish, finish. Amana, tumia mic.